Habari za muda huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kim Media, nikukumbushe kama bado huja subscribe, subscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia kama ambavyo ilivyokuwa ada na sheria ni kuhakikisha na kuletea zile habari zote na matukio yote ambayo yana trend kila siku. Sasa siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo inamhusu Zari the Boss Lady. Zari ambaye ni mrembo kutoka nchini Uganda na mjasiriamali. Zari ambaye ni mama watano, watoto watatu alizaa na marehemu Ivan na watoto wawili alizaa na Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan. Na tukienda katika habari yenyewe ni kwamba kama ambavyo tunamfahamu Zari ni mwanamke ambaye anapenda sana kujionyesha. Show off kama zote. Yaani akitoka out lazima aseme. Akinunua mjengo ndo usiseme. Picha kila kona. Lakini kwa siku ya jana na siku ya leo Zari ameweza kuwa kimya sana, ambao ni sikukuu ya Pasaka kwa wale wa Kristo. Hadi wananzengo katika mitandao ya social media wakaanza kujiuliza, mbona Zari amepoa sana na hawajamzoea kuwa hivyo, wakati watoto wake ambao alizaa na marehemu Ivan ni wa Kristo. Kwa hiyo asherekei nao. Mbona hatuoni Zari akishow off katika sikukuu hizi? Au ni kwa sababu Kimbai hayupo? Wananzengo wanasema amefulia. Sio maneno yangu, ni maneno ya wananzengo. Maana tuliishia kumuona Zari akiposti picha katika akaunti yake ya Instagram hiyo ambayo unaiona katika skrini yako, kisha akasema kwamba huu ndio mwisho wa sikukuu ya Pasaka katika siku hii ya Jumapili. Na kama ambavyo umeweza kuona katika picha hiyo, yuko na watoto wake wote watano. Na ndio ambavyo watu walivyoanza kusema kwamba mbona safari hii mama watano, yaani Zari, watu hawaoni show off zake, au hakuna cha out jamani, si kuna corona? Au mnataka mpaka sherehe za nyumbani azionyeshe? Acheni hizo bwana. Mimi nikukumbushe mpenzi mtazamaji, kama bado huja subscribe, subscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.